Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapo, unaambiwa mauaji ya tikisa, habari iko kurasa wa pili. Spika ataka uchunguzi michango ya wastaafu, habari iko kurasa wa 4. Chozi la DC akidai kubambikizwa tuhuma za maadili, habari yake iko kurasa wa 4. Gari la mbunge ladaiwa kubeba wahamiaji alamu, habari iko kurasa wa 5. Polisi watatu kotini wakidaiwa kuomba rushwa ya milioni 55, habari yao iko kurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Majira wenyewe katika michezo na burudani, Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika kuanza mzunguko wa pili CAF. Azam FC Coastal Union ni raundi ya kwanza, habari yao iko kurasa wa 22. Simba Sports Club kujipanga upya 2024 2025, habari iko kurasa wa 22. Majira katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mkopo Korea Kusini, serikali haijaweka rehani mali yoyote, habari iko kurasa wa 4. Samia asisitiza ajenda ya nishati safi akiwa Korea ya Kusini, habari iko kurasa wa 4. Nchimbi ahamasisha ziara ya kusikiliza kero Arusha, habari iko kurasa wa 4. Waziri Wizara ya Fedha yaja na vipaumbele vitano, habari iko kurasa wa 4. Dira ya Dunia katika michezo na burudani, JKT Tanzania yaichapa Tabora United goli 4-0. Ally Kamwe Azam FC wamestahili ligi ya mabingwa barani Afrika, habari iko kurasa wa 22. Coastal Union ya Muinda Kennedy Juma, habari iko kurasa wa 22. Daktari Nchimbi ahitimisha ziara ya kishindo mkoani Arusha, habari iko kurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan afungua fursa uwekezaji madini, habari iko kurasa wa 3 katika gazeti la Dira ya Dunia. Wizara ya Fedha yaomba shilingi trilioni 18.8 bajeti ya mwaka 2024 2025, habari yake iko kurasa wa 4. Wamachinga wenyewe katika michezo na burudani, Simba Sports Club kuwatema Pa Omar Jobe, habari iko ukurasa wa 22. Yanga Simba za bebwa ekafu, habari iko ukurasa wa 22. JKT Tanzania yaitandika Tabora United goli 4-0. Wamachinga kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mwigulu Nchemba aliomba bunge trilioni 18.7, habari yake iko ukurasa wa 4. Rais Samia asisitiza uwekezaji kwenye nishati safi, habari iko ukurasa wa 3. Serikali yavunja ukimya upotoshaji mkopo Korea Kusini na Tanzania, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Sancho anogewa Dortmund, ataka mkataba wa kudumu. Ni mchezaji wa Manchester United Jadon Sancho aliyeenda kwa mkopo katika klabu ya Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani, amenogewa na klabu hiyo, anataka abaki nchini Ujerumani. Mbio za kubaki ligi kuu NBC, JKT Tanzania yaichapa Tabora United goli 4-0. Ali Hassan Mwinyi. Ni klabu ya JKT Tanzania imeitandika Tabora United goli 4 wakiwa nyumbani kwao huko mkoani Tabora goli 4-0. Mwanahabari wenye kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia aonyesha dhamira kukuza uchumi wa anga, habari iko kurasa wa 4. Fedha yaja ya bajeti ya kimkakati kuimarisha na kusimamia mifumo ya mapato na matumizi, habari iko kurasa wa 2. Martini awashangaa wanaopotosha mkopo wa dola bilioni 2.5 kutoka Korea, habari iko kurasa wa 2. Tanzania yetu wenyewe kurasa za mbele wanatuambia mkutano Korea Afrika kufungua milango kiuchumi, habari iko kurasa wa 2. Tanzania na Benki ya Dunia kushirikiana katika miradi ya nishati, habari iko kurasa wa 2. Haki Elimu yazindua ripoti ya utafiti kuhusu hali ya upatikanaji wa elimu bora kwa watoto, habari iko kurasa wa 2. Katika michezo na burudani, Tanzania yetu wanatuambia JKT Tanzania yaichapa Tabora United zikiwania kubaki ligi kuu. Ni klabu ya JKT Tanzania imeweza kuitandika vilivyo klabu ya Tabora United kutoka huko mkoani Tabora goli 4-0. Arsenal kumwachia Nketiah aondoke. Ni klabu ya Arsenal kumwachia striker wake huyo Nketiah aondoke katika klabu hiyo. Manchester United Liverpool, macho yote yako hapo.
Nipashe wenye katika michezo na burudani, Mbappe ni mali ya Real Madrid. Ni Kylian Mbappe, mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Paris Saint-Germain huko nchini Ufaransa PSG. Kylian Mbappe sasa amejiunga rasmi na klabu ya Real Madrid. Striker wa Uganda kutua Msimbazi, habari iko kurasa wa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika kuanzia ugenini CAF, habari iko kurasa wa 22. The Guardian kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Treasury present 18 trillion estimate as TRA collection goal set as 2.29.4 trillion. Samia agent strong clean cooking agenda in Africa. The news is on page 4. A technology sheet vital in a boosting post a service. The news is on page 2. Nipashe yenye kurasa za mbele wanatuambia mikopo trilioni 6.48 serikali yaanika kilichomo ndani, habari yao iko kurasa ni wa pili. Mfanyakazi hospitali ya Mnazi Mmoja adaiwa kuuawa na askari JKU, habari iko kurasa wa 4. Operation michezo kubahatisha mfumo wa lalamiko ya kodi ya vyaja, habari iko kurasa wa 21. The Guardian katika michezo na burudani, Dar es Salaam Young Africa yet to decide on coach Miguel Gamondi futures. The news is on page 22. The Citizen yenyewe kurasa za mbele wanatuambia Derby servicing to global shilling 13 trillion. The news is on page 2. Mpungwe's key role struggle to free South Africa. The news is on page 4. Mwanaspoti kurasa za mbele wanatuambia utata wa Gamondi na Dar es Salaam Yanga Afrika, Diarra atoa ya moyoni, habari yao iko kurasa wa 3. Mama afya wamerudi, habari iko kurasa wa 22. Habari Leo gwiji la habari Tanzania kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan aita Korea madini ya kimkakati, habari yake iko kurasa ni wa pili. Serikali yakanusha upotoshaji mkopo wa trilioni 6.7, habari yake iko kurasa ni wa 4. Habari Leo gwiji la habari Tanzania katika michezo na burudani, Mgunda aitoa Simba kimasomaso, habari iko kurasa wa 22. Azam FC kumweka chini Fei Toto, habari iko kurasa wa 22. Raia Mwema kurasa za mbele wanakuambia Msigwa kung'oka asema hawezi kulamba viatu vya Freeman Mbowe, adaiwa kutoa kauli za kudhalilisha chama. Chama cha Mapinduzi CCM, ACT Wazalendo uwamnyatia, habari iko kurasa wa pili. Kapuya azua balaa, habari iko kurasa wa 4. Rais Samia atoa ujumbe mzito kwa viongozi wa Afrika, habari iko kurasa ni wa 5. Kigogo akwamisha mradi akidai rushwa, habari iko kurasa wa 3. Raia Mwema katika michezo na burudani akamfunga mdomo nani? Ni Fei Toto baada ya kufunga penati yake siku ya mechi yao na Dar es Salaam Yanga Afrika. Unaambiwa amemfunga mdomo nani? Ubingwa wa Itesa Dar es Salaam Yanga Afrika, bali iko kurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 5 mwezi wa 6 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno chini hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Weza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.